Ni jukumu la serikali yoyote ile kuhakikisha kuwa wananchi wake wako salama. Serikali ya siku lazima iwalinde wananchi wake dhidi ya majanga kama vile maradhi, mashambulizi, njaa, mafuriko, kiangazi na mengineyo. Jiji la Nairobi ni makazi ya Wakenya wengi sana humu nchini. Takriban watu milioni 4,906 wanaishi jijini Nairobi. Hii idadi inatuambia kwamba lazima serikali ya kitaifa pamoja na ile ya jiji la Nairobi ziwe na mikakati kabambe kuhakikisha kwamba mazingira ya jiji hili ni ya kuridhisha. Hii idadi kubwa inahitaji hewa nzuri na makazi safi. Mafuriko ambayo tumeshuhudia jijini Nairobi yameonyesha uzembe na utepetevu wa hali ya juu. Usafi wa jiji haujadumishwa licha ya kuwa Nairobi ni jiji linalopokea wageni mashauri kutoka nchi mbalimbali. Tumeona magari yakikwama ndani ya mafuriko, nyumba zinajawa na mafuriko, mifereji taka imejaa taka, Wakenya wanaachwa kupambana na hali yao. Kinachotamausha ni kusikia baadhi ya viongozi wakiuliza eti sasa Gavana Sakaja angefanya nini? Ni kweli mafuriko yanaweza dhibitiwa na Mungu tu wala si mwanadamu. Kauli hii ina uzembe ndani yake. Haya maneno yanaonyesha kiongozi asiyewajibika kwa vyovyote. Mungu ametupa akili na rasilimali za kukabili majanga kama haya. Haiwezekani tumefunga mikono na kujiuliza eti sasa tungefanya nini wakati karibu kila mwaka mafuriko haya tunayashuhudia. Hivi hakuna jambo tunajifunza kutokana na haya mafuriko? Vipi kwamba mpaka leo hatujaweka mikakati ya kuunda miundo msingi ili ipunguze mafuriko tunayoyashuhudia? Uzembe huu ndio tunauona kwa baadhi ya viongozi wa kaskazini mashariki mwa nchi. Watu hao ambao ni Wakenya wenzetu wanakufa kwa njaa inayochangiwa na kiangazi cha kila mwaka. Nao kwa uzembe pia wanajiuliza wangefanya nini? Sauti ya Kipenga inasema kwamba tumekosa nia njema ya kutenda mema. Viongozi wetu wanajali sana kuchota mpaka vikapu vyao vijae kisha waondoke afisini. Wakenya watabaki kuwategemea miaka nenda miaka rudi. Tunasema kwamba haiwezekani tufunge mikono na kubaki kusema hatuna chenye tungeweza kufanya. Huu ni uzembe. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.